Ambayo mimi naipenda sana. Radio Rahma ni kituo kimoja ambacho
Muhammad kwa hakika kabisa kwa mawaidha yao mimi nafurahika sana, huwa sibanduki kwenye redio mpaka na naipenda sana na nataka wazidi kuendelea.
Alhamdulillah, redio yangu masafa 20 ni Redio Rahma. Nikiwa dukani, nikiwa nyumbani, hapa kila nasikia Redio Rahma, siwezi kuwakosa. Mpaka dakika hii Redio Rahma inaongoza na iko sawa.
Rahma ni nuru katika jamii, taaluma ni yetu.
Naam, karibu tena Sheikh Muhsin.
Shukran sana ndugu yangu Saif. Tukijaribu kukamilisha kile ambacho tulikuwa tumekianza. Tumetaja katika mara ya kwanza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza dhulma, na dhulma mbaya zaidi ni mume kumdhulumu mke wake. Na tumetaja kadhalik, tumetaja kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alituonesha kwamba katika Qur'an aya zimeshuka baada ya mume ambaye amemdhulumu mke wake, na si mwingine ila ni sahaba Aus ibn Samit aliyemdhulumu mkewe kwa kumfanyia dhihar. Na tukabainisha kwamba siku ya Kiyama kuna baadhi ya waume watawakimbia wake zao. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, pamoja na yale ambayo yako siku ya Kiyama. Tangu mwanzo Kiyama nkukimbiana tu, lakini na kule mume kumdhulumu mkewe kuna sababu pia, yani kumesababisha katika ule mume kumkimbia yule mke wake na kutotaka kumuona. Na leo hii ndugu zangu Waislamu, imebainika kwa research mbalimbali zinazofanywa kwamba waume, yani na tukisema waume tujizungumzia sisi, tukizungumza dhulma kwanza tujizungumzia sisi wenyewe. Imebainika kwamba sisi waume tunawadhulumu wake zetu sana, kiasi cha kuwa wake huvumilia maisha tunayoishi na wao kwa sababu tu tumezaa. Wanavumilia maisha tunayoishi na wao kwa sababu tu waende wapi? Wanavumilia maisha tunayoishi na wao kwa sababu nani atakayenitaka kwa umri hunu? Lakini dhulma tunazowafanyia ndani ya majumba, lau kila mke atapewa nafasi aieleze, basi utaona, utasikia mambo ambayo ni ya kupasua kichwa, namna ambavyo wake wanafanyiwa katika majumba. Mtume sallallahu alayhi wasallam amejiliwa na sahaba Muawiya ibn Haida, amekuja amuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia Rasulullah, ma haqqu zawjati ahadina alayhi, ni ipi haki ya mke wa mmoja wetu kwa mumewe? Mmoja wetu katika sisi akiwa na mke, ile haki ya mke kwa mumewe ni ipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjibu amwambia, antut'imaha idha ta'imta, unapokula mlishe. Wataksuaha idha ktasaita, unapovaa mvishe. Wala tadribil wajha wala tuqabbih, wala usimpige mke uso, na wala usimwambie qabahakillah, ukawa wamtolea maneno ya ufedhuli. Wala tahjur illa fil bait, na wala usigure, usimgure mke illa mule mule nyumbani. Hizi ni haki za mke. Mtume abainisha kwamba mambo haya mtu akiyafanya yeye yuwala hamlishi mke, atafuta yeye nje, kisha huku humwacha mke ataangala mwenyewe na watoto shauri zao. Yeye huvaa hamvishi mke, ataangalia mwenyewe amevaa hakuvaa, ataangalia yeye. Yeye akiamua kupiga, ikiwa tena iko hiyo, akipiga hupiga akakurubia kuua, akakurubia kutoa roho, na akasema kabisa mimi nilitrain maksudi kwa sababu nije ni kuoneshe wewe humu, yani amgeuza punching bag. Na akiamua kugura basi humgura mke akienda kulala nje. Haya yote ni makosa.
Leo tumekuwa na tukisema tumekuwa ni sisi, ndugu zangu, tusieleweke labda yeye anayezungumza mbona yeye kana kwamba yajitoa. La, ni sisi waume ndio ambao twajizungumzia. Leo tumekuwa hata tukiteta na wake zetu majumbani hatulali. Tunataka twadai tuendalala misikitini, na si kweli, misikitini hatulali. Tunajua sisi hulala wapi. Mtume swalla sallama amekataza hizi zote, mume hafai kumdhulumu mkewe. Na katika mambo ambayo ulama wameyataja kwamba ni katika zile sampuli mbaya za dhulma, wametutajia sampuli takriban 9. Wamesema ya kwanza ni atakhalli anil qawama wa taslimu alqiyadati lilmar'a, ni mume kukimbia majukumu, mume kuyakimbia majukumu ya nyumbani kwake, kisha kumwachia mke uongozi wa nyumba, uongozi ambao wake yeye ule mume amekimbia majukumu, kisha yuamwachia yule mke uongozi wa nyumba. Angalia tatizo kubwa hili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, atuambia ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ndio wasimamizi wa mambo ya majumba na mambo ya wake, wao ndio wasimamizi. Mwanamke hakufaradhiwa mahali hata pamoja kujisimamia mwenyewe, hakufaradhiwa. Akiwa ni msichana yuko kwao husimamiwa na wazazi, na mzazi mwenye kusimamia ule mambo ya nyumbani ni baba, kwa hiyo husimamiwa na baba. Atakapoolewa akipata kheri asimamiwa na mume, hana kujisimamia yeye hata kama yafanya kazi. Atakapofiliwa na mume yuarudi kwa wale wazazi wake. Wazazi hawako, yuwasimamiwa na ndugu zake. Lakini kwamba ashakuwa mtu mzima, aweza ishi peke yake, aweza jitafutia mahali akapangisha, yuwafanya kazi mke wangu, yeye mwenyewe aweza kuilisha familia, hichi kitu hakuna. Na bali imekuja kwamba hata kama mke afanya kazi kisha yule mke akawa mtajiri akafariki, bado hata senti ya kununua sanda mume atoe. Hakuna kwamba aseme lakini mke wangu alikuwa mashallah, benki imefurika huko bwana, amejaza kweli kweli, tutoeni kidogo tununue sanda tu, mimi sina. Bado ile ni haki ya mume kufanya, cha mke hakiguswi, kiko pale pale, hakiingililiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu usimamizi ni wa wanaume. Sasa ndugu zangu Waislam, ni mara ngapi leo twashuhudia waume ambao wawadhulumu wake zao? Na tumebainisha kusema kwamba dhulma haikubaliki katika Uislamu. Ni mara ngapi tumeshuhudia wanaume wanaowadhulumu wake zao? Kuwadhulumu kwa kuwakimbia, kuwadhulumu kwa kuwatupia watoto. Mume ana mwezi mzima hajaigusa nyumba na wala hataki kujua watu walala vipi, waamka vipi, wanwa nini, wala nini, yeye haimuhusu hiyo, wala hataki kujua. Ni waume wangapi ambao leo twaletewa watoto katika madarisi zetu na kina mama, ustadhi, huu mtoto wangu nataka asome, lakini na kuomba umpokee, mimi nikipata chochote nitakuwa nikileta, kwa sababu babake huyu mtoto, baba yuko, lakini haulizi chochote. Tumeyaona mangapi? Tumeona wazazi wangapi wa sampuli hii ambao wamewatupia wake majukumu yote, wao wameyakimbia majukumu. Sasa tunamwambia mume yoyote ambaye hili jambo aliwahi kulifanya kwa njia moja ama nyingine, kwamba hii ni dhulma kumdhulumu mke, na wala Uislamu haikubali. Hii ni dhulma kumdhulumu mke, wala Uislamu haukubali. Ikiwa utamtupia mke majukumu, wamwelekeza wapi? Wamtaka akamuombe nani? Akafanye nini? Wataka yani haswa yule mke umemtuma kitu gani wewe unapomtupia majukumu yote? Ataabike, ende akamenyeke, akafanye kazi ambazo hata ilikuwa si haki yake kufanya. Uislamu umemfanya mke ni mfalme. Uislamu umemfanya mke ni malkia, ni akae katika nyumba mwenyewe, akae katika mafeni mwenyewe, apepewe, apendeze, akae astarehe, mume atoke aende amtafutie huyu mke.
Angalia Uislamu namna ulivyomchagua ukamwekea nafasi nzuri, akae nyumbani mwenyewe apumzike. Mume toka, nenda kafanye kazi za halali, umtafutie huyu mke umletee. Sasa utakapokimbia majukumu, wamwelekeza nini yule mke? Hili ni tatizo kubwa ambalo ni dhulma katika sampuli za mtu kumdhulumu mkewe, wala Uislamu haulikubali jambo hili. Kwa hiyo atakhalli anil qawama, kukimbia usimamizi, kukimbia majukumu, hili ni tatizo ndugu zangu Waislamu. Na takriban tunaona kwamba wingi katika sisi vijana leo hatuko tayari kuoa, na tukitajiwa jambo la kuoa huwa kama tumetajiwa kiama, twenda mbio nyingi sana, hatutaki kusikia, kwa sababu tunaona kwamba katika huku kuoa ni kujitia katika majukumu, majukumu ambayo sisi twayakimbia. Tumejifundisha wapi kukimbia majukumu? Tumejifundisha nyumbani. Tulimuona baba namna alivyomtesa mama, subhanallah. Tunaona na sisi kweli tutaweza, twende tukajitie katika madhambi kama yale, tunakimbia. Hili ni tatizo ndugu zangu Waislamu, na lazima litahadharishwe na watu waliepuke. Kumdhulumu mke ni katika sampuli mbaya sana ambazo Uislamu hauwezi kuzikubali. Mwenyezi Mungu asema nini katika Qur'an? Mwenyezi Mungu asema, awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Je, huyu ambaye yuakulia katika mapambo, ni mwanamke amekulia katika mapambo, amezoea kujipamba, na inapofikia kwenye utesi, fil khisam, inapofikia kwenye utesi, ugomvi, ghairu mubin, huwa hana hoja za kujieleza, hana uwezo, maskini ni kiumbe dhaifu. Wewe huyo ndio waona wa kumdhulumu, huyo ndio waona wa kumnyanyasa, washindwa kuwa na kauli mzuri mbele yake, washindwa kuwa na maneno mazuri, sawa, basi hata majukumu pia wayakimbia. Subhanallah, ni tatizo kubwa sana. Angalia Mtumi atuambia nini katika Suratul Baqara, Mtumi katika Suratul Nisa, Mtumi sallallahu alaihi wasallam asema, ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu biba'dhi ma ataytumuhun wa ashiruhunna bilma'ruf. Ishini nao kwa wema, tangamaneni nao kwa uzuri. Fa in karihtumuhun, mkichukia wake zenu, ukiona huyu mke sasa, Mtume asema subirini, Qur'ani atufundisha subirini. Fa in karihtumuhunna, mkiwa mmewachukia subirini. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira, munaweza kukichukia kitu, kumbe hapo ndani ndio pana khairi zako Mwenyezi Mungu alizokuwekea. Kwa hiyo kumdhulumu mke kwa kukimbia majukumu ni kosa la kwanza kubwa ambalo huenda baadhi yetu tumelipanda na tumelifanya, basi tujiepusheni nalo kosa hili, ni katika sampuli za mume kumdhulumu mkewe. La pili ambalo ulamai wametutajia, wamesema dharbu zawjati dharban mubarriha, kumpiga mke pigo la kukurubia kuua. Kuna watu mashallah wajua kupiga sana, lau kule kupiga wanavyojua ingelikuwa ndio kuleta riziki na kumwangalia mke, basi wale wake zao wangelikuwa ma queen, wangelikuwa ma first lady, hawana mfano wao. Manake wanazijua zile fani za kupiga kushinda wanavyojua fani za kumwangalia mke. Jambo la kwanza, la pili teke, jambo la tatu, la nne ngumi, jambo la tano, la sita, mimi ndio mume, ukifungua kinywa mbele yangu nitakikata. Mpaka imekuwa yule mke raha yake ndani ya nyumba ni mumewe atoke. Mume akirudi ndani ya nyumba, mke yushikwa na baridi, mke yuwa mnyonge, hata akiwa na haja maskini hawezi kumweleza yule mume kwa namna ambavyo yeye jambo la kwanza, la pili, la tatu, la nne tayari yeye ameshajam, wala hataki tena kusikia jambo lolote, na akipiga yuapiga kuua. Na haya twayaona mitaani, twayaona mtu kumpiga mkewe mpaka mke kusahau kuvaa nguo. Subhanallah, yani amempiga mke mpaka mke kukimbilia usalama wake, amesahau kwamba yeye hajajistiri, amesahau kwamba yeye hajavaa, ametoka hivyo hivyo. Huku ndani ilikuwa akipigwa vipi huyu mpaka akasahau kujistiri? Kisha mtu ajifurishe aseme mimi ndio mume. Mtume sallama asema khairukum khairukum li ahlihi, kama wewe ni mbora sana, hebu anza ubora nyumbani kwako. Ukiona kule nyumbani, yani tukitaka kumjua mtu twende nyumbani kwake, tumuulize mkewe, vipi huyu bwana hapa? Kwa hiyo tuanze mathalan, tuanze kwa bwana Seif hapa, twende nyumbani kwake tukaulize Seif vipi akiwa hapa? Tukiambiwa Seif akiwa humu nyumbani, mashallah, Basi Sefu ni mzuri. Lakini tukiambiwa Sefu akikanyaga hii nyumba, basi hata watoto wenyewe hujua sasa baba ameingia. Fungua mdomo wako utakiona cha mtema kuni. Subhanallah. Na baadhi yetu tuko hivyo. Tunapoingia katika majumba tunatisha, tunaogopewa, tunapiga wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, la yajlid ahadukum imra'atahu jalda al-abdi, mtu asimpige mkewe kama anavyompiga mtumwa. Yani wampija wampija wampija, kisha alafu usiku wake, thumma yujami'aha fi akhir al-yawm, kisha usiku wamtaka kitandani. Hebu angalia, hii ni dhulma. Yani umempiga, na Uislamu umemruhusu mume kuifikia hatua hii kwa sababu nyingi nyingi ambazo hazina mfano. Na baadhi ya serikali zikiwemo serikali za Arabuni, baadhi zimepiga marufuku kabisa mume kumgusa mke wake, kumpiga, bali ni katika mambo makubwa na yanavunja ile hadhi ya mtu. Utampiga vipi mke? Kama una nguvu kapigane na mwanamume mwenzako. Mke mrekebishe, ishi naye kwa uzuri na insha Allah atakuelewa. Kumpiga mpaka ukurubie kumvunja vunja, hili jambo limekatazwa. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha atueleza kumhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza hiyo asema nini. Sayyidatuna Aisha asema, ma daraba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shay'an qattu, Mtume hakuwahi kupiga kitu kabisa. Qattu, hakuwahi kupiga kabisa, wala mraatan, wala hakuwahi kupiga mwanamke, wala khadima, wala hakuwahi kupiga mtumishi, illa an yujahida fi sabilillah, isipokuwa katika jihad. Katika jihadi hayo ni mambo mengine, lakini katika maisha ya kawaida mtume hakuwahi kupiga kitu, si mwanamke si mtumishi, mtume hakuwahi. Kwa na sisi ambao ni wafuasi wa sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mikono yetu tuifungeni kamba mbele ya wake zetu. Tusiwaguse wake zetu kabisa, kwa sababu hii ni moja katika sampuli za dhulma za mume kumdhulumu mkewe. Na leo ni wake wangapi ambao maskini wamefanywa ndio uwanja wa mazoezi majumbani kwao, lakini wastahimili kwa sababu ni ndoa, wastahimili kwa sababu akirudi nyumbani baba atamwambia rudi ulikotoka, wastahimili kwa sababu mume wangu nampenda, nitafanya nini? Wastahimili kwa sababu tumezaa. Lakini leo waume wengi ndani ya majumba tunawadhulumu wake zetu kwa kuwapiga pasipo na sababu za kupigwa. Katika sampuli za kumdhulumu mke ambazo tumebainishiwa na ulama, wanasema dhulmu zawjati thania, ni mume kumdhulumu mke wa pili. Kumdhulumu mke wa pili vipi? Wakati mwingine katika ile maisha ya ndoa, mtu anapokuwa na mkewe, huwa wakati mwingine mambo hayaendi vizuri, mke kitwa maji na mume naye kitwa maji. Sasa yule mume huona huyu dawa yake ni mpaka mimi nimuongezee, yani nende nikachukue mke wa pili nioe. Sasa hapa kwenye kuoa, wakati mwingine anapooa yule mke wa pili, huku mambo huwa mazuri kwa ule wa kwanza. Ule wa kwanza akamwambia, mme wangu kuna nini mpaka wewe mke wa pili, rudi huku. Akaanza kulishwa lishwa maasali, mapodini, manini, akaona mimi nilikwenda kufanya nini kule bana, ni huku huku kwa mke wangu wa kwanza. Akamtupa yule mke wa pili, akaacha kumshughulikia. Au alipokwenda kwa yule mke wa pili mambo yakawa mazuri daraja ya mwisho, akamtupa mama watoto aliyeanza naye maisha, akamuacha, ikawa hamshughulikii tena, kalmuallaka, hajijui ana mume ama hana mume, amemtelekeza kabisa. Hizi sampuli mbili ni sampuli za kudhulumu mke wa pili. Ikiwa ni ule uliomoa sasa ndo wa pili, ukienda kule huyu wa kwanza ukamtupa, huyu wa kwanza tutamuita ndo mke wa pili uliomdhulumu. Ikiwa huyu mke wa kwanza ndo uliomshika sana, ule mwingine ukamdhulumu wa pili, tutakwambia huyu uliomwacha ndo mke wa pili kumdhulumu. Wote wawili, yoyote wa kwanza, yoyote wa pili. Kwa kumdhulumu mke wa pili, Uislamu umekataza, Uislamu haukubali, bali wakutaka unapoingia uingie ufanye uadilifu. Ukiona huwezi, bakia na huyo huyo mmoja. Ndivyo Qur'ani inavyotuambia, fa wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama Fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan au ma malakat aymanukum. Ukiona mimi uadilifu siwezi, huku nikipeleka hichi huku nitashindwa, basi usijiingize katika madhambi, usijiingize katika kudhulumu mke, bakia na yule yule mmoja, endelea maisha na huyo huyo, usije ukajitia katika madhambi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man kanat lahu imra'atan, yoyote ambaye atakuwa na wake wawili, famala ila ahadihima, akamili akalemea kwa yule mmoja, mwingine akamwacha. Mtume asema jaa yaumal qiyamati wa shiqquhu mailun, siku ya kiyama atafufuliwa ubavu wake mmoja umebend, umebeta ubavu mmoja kwa kule kulemea kwa mke mmoja. Jaa yaumal qiyama wa shiqquhu mail, utafufuliwa ilhali ya kuwa watembea ubavu ubavu, yani akuonaye atajua huyu ulimwenguni alikuwa na wake wawili akalemea kwa mmoja, kwa kule kulemea siku ya kiyama. Kwa hiyo ni hatari ndugu yangu Waislamu, na haya tunayoyazungumza ni mambo hai, ni mambo ambayo tunayashuhudia katika jamii, ni mambo ambayo yameenea. Mume amuamua kwenda kuoa mke wa pili, kaoe, hukukatazwa katika Uislamu, nenda maadam nafasi unao na uwezo unao wa mwili na nini kila kitu, lakini utakapokwenda huyu wa pili, fala tamilu kullal mail, usiende kule sana ukalemea huko sana, fatadharuha kalmuallaqa, huyu mwingine ikawa maskini amebakia kama ana mume ama hana, kama aliyetundikwa. Usifanye namna hiyo, Qur'an imekataza. Katika sampuli ambazo ulamai wametubainishia ni katika sampuli za mume kumdhulumu mkewe, wanasema ni adamu i'fafi zauja, ni mume kutotumia means zote za kumfanya mke wake ahifadhike. Yani yuwa ana utepetevu kiasi fulani, kiasi cha kuwa ni kama anamtuma, anamfanya ule mke akose kujihifadhi, akose ili kujicontrol yeye mwenyewe, kwa sababu ya ule utepetevu ule mume, kwa sababu ule mume kutomshughulikia. Kitendo cha kumfanya mke awe na i'faf, awe na kujichunga, awe na kujihifadhi ni jambo kubwa sana ambalo kila mume atakaniwa alikimbilie kulitekeleza. Mfanye mke wako atulie, mfanye mke wako azidi kupenda kujihifadhi, usimsababishie aingie katika fitna, usimsababishie. Itakuwa si sawa ndugu zangu, mume kuketi na mke ndani ya nyumba, mke wake kwa zaidi ya mwezi mzima hajamsongelea mke wake. Hii si sawa. Mume kuketi na mke ndani ya nyumba zaidi ya miezi mitatu minne wala hajamkurubia mke wake, hii si sawa. Hii ni dhulma. Hii ni kukurubia kumtuma yule mke mambo mengine, ni kukurubia kumfanya yule mke ashindwe kujihifadhi kama ambavyo wewe wamhitajia na yeye akuhitajia. Walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, vile ambavyo wewe waona ni haki kwake na hivyo hivyo yeye pia ana haki kwako. Kwa hiyo usisababishe yule mke akakosa ile namna ya kujihifadhi kwa kuwa wewe uko busy, wewe hupatikani, wewe kila wakati uko mbio, watafuta sana. Ukiingia nyumbani ni usiku wa manane, na ukiingia umechoka wataka ulale, na ukitoka ni alfajiri na hurudi tena mpaka usiku. Yani mpaka ule mke anajiuliza, mimi kweli nina mume ama mimi ni mtumishi wa huyu mume, namtumikia tu lakini si mume wangu. Sasa alikuja mwanamke mmoja kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, na mbele ya Sayyidina Umar alikuwa yuko yule sahaba Ka'b ibn Sura ama Ka'b ibn Sur, yuko mbele ya Sayyidina Umar radhiallahu anhu. Huyo mwanamke akifika mbele ya Sayyidina Umar amwambia, mume wangu mchana anaswaumu, usiku yafanya ibada, na wala sitaki kumshtaki kwako kwa sababu anayoyafanya mambo ya kheri pia, swaumu ni kheri, tahajudi za usiku pia ni kheri. Sasa nashindwa kuja kumshtaki kwa sababu nisionekane namzuilia kufanya kheri, lakini mume wangu katika ibada hashikiki, yeye kila wakati ni swaumu, usiku tahajudi. Yani ni kama huyu mke yuashiria kwamba huyu mume ana utepetevu, ana ulegevu, ni kana kwamba yuampamwanya, yuasababisha huyu mke akose ile kujikontrol na kujihifadhi ndani ya nyumba, sababu huyu mume hapatikani. Saidina Umar akamsikiza yule mwanamke, lakini hakumuelewa. Akamwambia, mashallah, mume wako mzuri, mume wako hana neno bwana. Wewe umepata mume ambaye kila mwanamke angetamani awe mume wake. Akamsifu yule mwanamke, yule aregelea maneno yale yale, na Umar aregelea yale yale. Yule mwanamke aliposhika njia yuenda zake, Kaab akamwambia Saidina Umar, hukumuelewa, huyu mwanamke hakuja kukusifia mumewe kwamba ni mtu mwema sana, amekuja kumshitaki kwamba hana time na yeye, yuakosa kumtekelezea haki zake, kiasi cha kuwa mke amevumilia, ameshindwa, ameona ingawaja anaoyafanya ya kheri, lakini wacha nde nikamuelezee Amirul Mu'minina Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, wacha nde nikaeleze. Lakini hukumuelewa. Umar akamwambia mwanamke, rudi rudi rudi. Akamwambia Kaab, wewe umeelewa kadhia yake? Nimeelewa. Ambia kama ulivyoelewa, hebu toa hukumu, elezea ni ipi hukumu ya huyu mume ambaye ako busy katika ibadat mpaka yuakosa kumfanya mkewe ajihifadhi, yuakosa kumfanya mkewe atulie, yuakosa kutekeleza haki muhimu za unyumba. Yule Sayyiduna Kaab akaamrisha kwanza yule mume aletwe. Mume alipoletwa, yule mwanamke akaanza kusema, ya ayyuhal qadhi alhakimu arshiduh alha khalili an firashi masjiduh. Akaanza kutaja yale mashairi, muongoze mume wangu huyu, kitanda changu amekuwa hakishughulikii kwa sababu ya msikiti, yani 24/7 yeye yuko msikitini, ukimtafuta na hakuja kushtaki kwamba hataki mumewe msikitini, tuelewane hapa, lakini huyu mume yuko sana katika ibada, amefocus sana kiasi cha kuwa mke hamtekelezei haki zake za unyumba. Mke yuashindwa sasa, amevumilia amevumilia mpaka ile subra inakurubia kuondoka. Sasa yule mume akajibu asema, mimi bana, inni mruun, mimi ni mtu ambaye yamenibabaisha yale yaliyokuja katika Qur'ani. Qur'ani imeelezea mambo mengi, wa fi kitabillahi takhwifun jalal, kitabu cha Mwenyezi Mungu kimeeleza mambo ya utisho, naogopa siku ya Kiyama, ndio maana nikawa hivi. Sayyiduna Ka'b akamuelekeza akamwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufaradhishia, yani ametusunishia kwa mtu mwenye uwezo awe wake wanne. Kwa hiyo hakikisha haumalizi siku tatu ila ya nne umemtekelezea mke wako haki yake. Hakikisha siku tatu hazipiti, ya nne umempata mke wako. Tusibu fi arba'in liman aqal, kila baada ya siku tatu ya nne hakikisha umempata mke wako. Hii itakuwa wamfanya ule mke awe yuwazidi kuwa afifa, kwa sababu mume wangu yuanitekelezea mahitaji yangu ya kula, ya kuvaa, yuanitibu nikiwa mgonjwa na kadhalika, mahitaji ya unyumba pia mke wangu yuanitekelezea. Ndugu zangu Waislamu, labda tukizungumza jambo hili tutoe nukta moja. Leo imethubutu kwamba wengi kata sisi tuna utepetevu upande huu, tuna utepetevu, yani hatusababishi wake zetu kujihifadhi. Muda wetu mwingi tunaupeleka nje kuliko ndani. Muda wetu mwingi tunaumaliza kwenye kazi kuliko kwenye kuwatekelezea wake zetu haki zao, kiasi cha kuwa hawawezi kwenda kushtaki, wasije wanaogopa pengine wataeleweka vibaya, lakini hii ni haki yao, na kama mmoja, wawili, watatu tulikuwa tumeteleza, basi turudini nyuma, tuwe tukiwatekelezea wao haki zao ili wapate kuwa na ile kujichunga na kujihifadhi. Jambo lingine ambalo ulama wamelitaja, wanasema kashful asrari zawjiyya, kutoa siri za unyumba, kutoa siri za ndani, kuenda kuzielezea kwa marafiki, kwenda kuwaelezea watu wa nje mambo ambayo yanaendelea katika nyumba. Tunaposema kashful asrari zawjia, si lazima kuenda nje kwenda kuelezea mimi na mke wangu tukiwa katika kitanda twawa hivi hivi hivi. Hata kule kwenda kueleza kwamba leo tunteta bana, kule kwenda kueleza kwamba leo mimi na mke wangu tunkorofishana bwana, hiyo ndiyo kashful asrari zawjia. Kwa nini ukaeleze nje kwamba mmeteta? Yule unayemweleza atasaidia nini? Atafanya nini? Ikiwa wewe hujafanya kitu, yeye atakuwa na kitu cha kufanya?
Ikiwa wewe washindwa kurekebisha nyumba yako, yeye ndio ataweza kuirekebisha? Kisha kama ni kwenda kusema, ni kwa watu wa nje ama ni kwa jamaa? Yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, ni kwenda kuelezea kuwa watu wanaohusika na familia muwekwe sawa, muendelee na maisha, ama ni kwenda kueleza marafiki. Tumeyajua mangapi leo yanayoendelea katika majumba kwa sababu wale waume huja kutuelezea wenyewe. Tumeyajua mangapi? Tumesikia mangapi? Leo hii imekuwa nyumba ikitetwa usiku, basi siku ya pili watu wote mtaani wana habari kwamba pale kumetetwa kwa njia nyingi. Ima kulitetwa na sauti za juu, kila mmoja hataki kumsikiliza mwenzake. Ima kulivunjwa vunjwa vitu katika hiyo nyumba, watu nje wakasikia kuna vitu vyavunjika. Ima kulitukananwa kisawasawa, watu wote nje wakajua leo huko ndani kimeumana. Ima mume alitoka ama mke alitoka, kila mmoja akaenda akamweleza sahiba yake, rafiki yake, kisha yale mambo yakaenea. Baada yake wale watu huketi na kuwacheka nyinyi wawili, wakaona bure kabisa wale bwana, usiwaone vile wameshikana mikono, wachukiana wale kweli kweli wale, usifikiri wapendana, wamezaa tu. Haya yote huletwa na nini? Kwa sababu ya ile kashful asrari azawjia, kwenda kuelezea mambo ya ndani ya nyumba. Sasa ikiwa ni mume ndo anayelifanya hili, na tabaan leo tumzungumzia mume anayemdhulumu mke. Ikiwa ni mke anayelifanya hili tumkataza, lakini zaidi kwa leo tuko upande wa mume. Ikiwa ni mume anayelifanya hili, ikitokea su tafahum kidogo ndani ya nyumba, ashaipeleka maskani kwenda kuelezea marafiki. Ikitokea mvurugano kidogo ndani ya nyumba, ashautoa kwenda kumwelezea sahiba wake mkubwa, best friend. Ikitokea kwamba kumefanya hivi, tayari ashapeleka nje. Hii ni katika kumdhulumu yule mke, wala Uislamu hautaki. Leo ni wanawake wangapi ambao watembea wamevaa, lakini hawakuvaa kwa sababu ya yale yao yanayozungumzwa na waume zao. Mke apita amejistiri na majalbabu mashallah, lakini yule mume yale anaomweleza rafiki yake, yule rafiki yake akimwangalia mke wake, yani mke wa yule rafiki yake, humuona kama hakuvaa tu, kwa sababu yote ameshaelezwa, kuna kipi kilichobakishwa? Hili ni tatizo ndugu zangu Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi tukufu, Mtume asema inna min asharri nnasi inda Allahi manzilatan yawma alqiyama, watu ambao siku ya kiyama watakuwa na nafasi mbaya kabisa, watakuwa katika ile position mbovu kabisa. Arrajulu yufdhi ila mraatihi wa tufdhi ilayhi thumma yanshuru sirraha, mume aende akakutane na mkewe ama mke akutane na mume, kisha siku ya pili yule mume atoke akaanze kuitoa ile siri ambayo jana iliendelea kati ya wawili. Hili ni jambo kubwa. Mtume sallallahu alayhi asema mume wa sampuli hii atakuwa na nafasi mbaya, ashari nnasi manzila yaum alqiyama inda Allah, atakuwa ni katika watu ambao watakuwa na sehemu mbovu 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 siku ya kiyama kwa kitendo hichi cha kutoa mambo ya ndani ya nyumba. Nyumba hurekebishwa na nyumba, nyumba hurekebisha mume. Ukiona kumetokea suu tafahum, wewe fanya nenda mbio zako zote uweke mambo sawa. Kwenda kusema nje kutasaidia kitu gani? Ndugu zangu, tukiwa tuko mwisho mwisho kukamilisha maudhu, pamoja na kuwa time zimetuacha, lakini katika kubainisha miongoni mwa njia za mume kumdhulumu mke, wanatuambia ulama ni adamu tajammuli arrajuli lilmar'a, ni mume kutojitengeneza kwa ajili ya mkewe. Yani hana time ya kujitengeneza ili mkewe amuone mume wake mzuri. Hana time ya kujitengeneza ili mke naye avutikiwe na mumewe. Hana time, lakini yeye amtaka mke kila wakati ajitengeneze kwa ajili yake, kila wakati. Yani na tunafahamiana, ukimwangalia mtu utajiuliza huyu hukaa vipi na mkewe kule nyumbani, kila wakati jasho yuanuka. Hata nakumbuka al-Allama As-Sayyid Hassan bin al-Habib Ahmad al-Badawi alipokuja Mambrui, katika mazungumzo yake makubwa aliyokuwa akizungumza, na amekuja sana, katika neno kubwa alilokuwa akilusia safari moja katika darsa, alikuwa akisema jamanini, tusiwaendee wake zetu huku twanuka ng'onda. Alikuwa akisema tujitengenezeni kama ambavyo wao Hujitengeneza kwa ajili yetu. Mtu minywele iko ndarandara, yuanuka, hata kujitengeneza hawezi. Kisha hili ni tatizo na hii ni dhulma, mume kumdhulumu mke. Yule mke huwa hawezi kusema, lakini yuasikia raha akimwona mume wake naye amejitengeneza. Sayyiduna Abdullah ibn Abbas, Ibn Abbas alikuwa kila wakati akionekana akijitengeneza tengeneza, mara ameshika kijembe ajikatakata ndevu vizuri, mara achonga chonga nywele zake azipunguza punguza vizuri, katakata kucha. Mpaka baadhi jamaa akamuuliza, vipi bwana, mbona kila wakati? Asema, mimi napenda nijitengeneze kwa ajili ya mke wangu kama ambavyo napenda kumuona mke wangu yajitengeneza kwa ajili yangu. Tukimaliza ndugu zangu kwa haraka haraka, katika sampuli za mume kumdhulumu mke, tukimalizia, wakati mwingine watu wakiishi sana hufikia mahali ikawa yule mume yuamdharau mke na familia yake, au mke amdharau mume na familia yake. Lakini tumzungumzie huyu mume amdharau mke na familia yake na kuwateremsha daraja mbele za ule mke. We babako ni nini bwana? Babako si alikuwa zamani alikuwa mwizi tu, jambazi bwana, utanambia nini wewe? Maneno mfano wa hayo au mabaya zaidi kuliko hayo, kuwavunjia daraja wale watu wa mke mbele za yule mke ni katika mambo makubwa ambayo huenda baadhi yetu huyasongelea, tukawa pengine twawataja kwa majina mabaya, twawataja kwa sifa mbaya mbele za wake zetu. Na inapotokea yule mume akiitwa, kuna kikao upande wa mke wako ameitwa, haendi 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 kabisa. Huona mimi nende kule nikafanya nini bwana? Watu gani wale? Ah, mimi siendi. Hataki kuwa karibu na familia ya mkewe, hataki, lakini ataka mke wake awe karibu na familia yake. Ila yeye yuaidharau familia ya mkewe na kuivunjia heshima na kuiona si lolote, kuikashifu, kuikejeli kwa waziwazi, kwa siri. Hili ni tatizo ndugu zangu Waislamu, na haya tunayazungumza kwa sababu ni mambo yaliyoenea katika jamii, na tulibainisha kusema mwanzo kwamba sampuli zote za dhulma Uislamu hautaki. Ikiwa ni kiongozi kudhulumu raia, ikiwa ni fasaha kumdhulumu asiyejua kuzungumza, na ikiwa ni mume kumdhulumu mkewe, zote Uislamu hautaki. Na ikiwa kuna sampuli zingine za dhulma ambazo hatujazibainisha, basi zimeshaingia kabisa, kwa sababu maadam ni dhulma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziharamisha dhulma zote. Sasa ndugu zangu Waislamu, tukijaribu kuyafunga haya maudhui yetu ili tupate kutoa na nafasi kidogo, tupate simu mbili za ndugu zetu washiriki katika kipindi. Mtume sallallahu alayhi wasallama asema, Mtume asema la yafraku mu'minun mu'minatan, hadithi ya Mtume, la yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Mtume asema Muislamu wa kiume asimchukie Muislamu wa kike, haswa mkewe, yani mume asimchukie mkewe. Mtume asema in kariha minha khuluqa, hii tabia fulani ikimchukiza, ikiwa haitaki, radhiya minha akhar, nyingine utaipenda. Sio kuwa mke itakuwa tabia zote basi ni mbovu, la, nyingine utapenda. Ikiwa hii na hii, hii haikuvutii na hii basi itakuvutia. Kwani kuna ngapi ambazo we unazo hazimvutii? Kuna ngapi ambazo we unazo yeye hazipendi? Lakini hiyo kuvumilia kwa sababu ya zile anazozipenda, basi zile asizozipenda huziacha. Na wewe mvumilie kwa sababu ya zile tabia unazozipenda, zile ambazo huzipendi mrekebishe, na insha Allah Taala atarekebishika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yafraku mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radhiya minha akhar. Huu ni wasia wetu wa leo kwamba mume asimchukie mkewe akafikia mahali pa kumdhulumu. Ukichukia tabia hii utapenda tabia hii. Wake ni hawa hawa ndugu zangu, ambaye ataka apate mke aliyekamilika, yani pande zote yeye ni 100%. Huyu mpaka janna kwanza, huyu ni janna peke yake ndo atapata type anayoitaka. Lakini hapa ulimwenguni kama ambavyo wewe una yako na yuwa kuvumilia, na wewe mvumilie yake. Tukimalizia hadithi ya mwisho kabisa, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia istausu bin nisa'i khaira, Usianeni kuhusu wake, kuhusu mambo ya kheri, usianeni. Hii ni muito kwa kina baba, ni muito kwa ndugu wa kiume, ni muito kwa waume wenye wake. Sote tuhusiane kuhusu wake kheri. Kwa nini Mtume asema fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in? Kwa sababu mwanamke ameumbwa kwa ubavu, na sote tunajua mwanamke ameumbwa kwa ubavu. Wa inna a'waja ma fi dhilai a'lahu, na ule ubavu kila ukienda juu ndo huwa una beta zaidi. Mtume asema fa idha dhahabta tuqimuhu kasarta, ukitaka kuusimamisha unyooke, yani kila kitu atakushika mikazo utamvunja. Mtume asema wa in taraktahu lam yazal a'waj, na ukisema umuache yuko hivyo hivyo ndivyo alivyoumbwa. Fastausu bin nisa'i khaira, usianeni khairi. Katika riwaya nyingine wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa biha iwaj, ukistarehe naye pia wastarehe naye, lakini bado ameumbwa kwa ubavu. Kwa hiyo usianene khairi, elezeaneni mambo mazuri kuhusu wake, muangalie kwa uzuri. Waashiruhunna bilma'ruf, mutangamane nao kwa uzuri. Mtume asema innama nisau shaqaiqur rijal, ni madada zetu, ni mama zetu, ni wake zetu. Inshallah hii ndio tuliyopenda kuitanguliza leo hii katika nasaha za siku ya leo Ijumaa. Ikiwa tulizungumza ni mazuri, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa tumekosa basi ni upungufu wetu sisi wenyewe, mtatuia radhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Salamu alaikum, mshindaje huku?
Salama.
Ahmad, nikuambie zawadi gani leo nakumbuka mshindi siku
Namba. Bani kama ile ani.
Haya haya, baba tayari, karibuni jamani. Naam, nataka kutulisha tumboni. Sadaka mume wangu, nikulishe chapati za jana jamani. Ah, mke wangu, umezikanda saa ngapi na umepita na hapa sasa hivi? Siri ni chapati flour kutoka Mombasa Maize Millers, unga usio na stress nakwambia. Sio lazima upashe maji moto na mafuta natumia kidogo tu. Eh, mke wangu, za leo ni raha tena zina kurasa kama kitabu.
Tamu dadi.
Tumia unga wa chapati flour kutoka Mombasa Maize Millers kwa matokeo mazuri ya chapati. Mombasa Maize Millers, feeding the nation. Unajua ni wapi utapata vitafunio vilivyotengenezwa kwa ustadi? Ni katika maduka ya Superloaf. Superloaf wanatengeneza keki tamu za kila aina na vitafunio tofauti vitakavyokuacha ukitamani kuvila zaidi na zaidi. Jinunulie bidhaa hizi katika Likoni Pastry Shop iliyoko Likoni Bakery, Likoni Pastry Shop iliyoko kona ya polisi, Mr Super karibu na Coast Bus Booking Office na ingine mkabala na Central Police, Tic Tac iliyoko Kenyatta Avenue karibu na Koja Flat, Leisure Stay, Majengo Liberty, Mwendoni karibu na Superloaf Bakery, Malindi ni karibu na Palantine Hotel na Malindi Barani mkabala na Alashimia Communication Building. Kwa maelezo zaidi ni nafasi ya mtoto wako kujishindia zawadi nono kutoka Superloaf. Usikose kusikiza kipindi cha watoto kila siku saa 1 hadi saa 2 jioni.
Marhaba msikilizaji, karibu bila shaka takriban dakika 4 hivi. Radio Rahma, hello.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bismillah. Inshallah, afwan, shukran sana. Radio Rahma, hello.
Inshallah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam.
Naam.
Afwan, shukran sana. Naam, Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu yetu kwanza ameuliza Kuhusu hawa masahaba wawili Sayyidina Salman na Sayyidina Abu Darda, kwamba alisimama usiku akamwambia bado, akasimama tena akamwambia bado, kisha ndo akamwambia haya sasa simama. Kwa hiyo ni wakati gani hasa hunu wa kuanza kufanya ibada za usiku? Kwa hakika kufanya ibada za usiku ni wakati wowote. Baada salati al-isha, ukishapitiwa na usingizi ukiinuka, ule wakati ulioinuka waruhusiwa kufanya ibada ya usiku. Lakini Qur'ani imetutajia zaidi kwamba ule muda wa thuluthul layl al-akhir ndio muda bora zaidi. Katika ile sura, Suratul Muzammil, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu wa thuluthahu wa ta'ifatun min alladhina ma'aka, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam husimama taqumu adna min thuluthay al-layli wa nisfahu. Wakati mwingine aweza simama nusu ya usiku, wakati mwingine aweza simama thuluthi ya usiku, kuonesha kwamba ule wakati ambao mtu yuinuka ndio wasawa. Lakini katika hii hadithi ambao tumeisoma pale ametaja kwamba ilipofika thuluth ya usiku ya mwisho, ilipofika thuluth ya usiku ya mwisho ndio akamwambia hasa sasa inuka uswali, na ndio ule wakati ambao tunainuka kuswali tahajjud takriban kuanzia saa 8 za usiku kuendelea mbele, ndio wakati ambao umetulia, ndio wakati ambao inna nashi'ata al-layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila, ni wakati huo. Tumeulizwa kadhalika ni vipi kuhusu mtu ambaye amekwenda yataka kwenda tabligh na mke hataki, na hiyo ni sababu yataka kumfanya yeye adai talaka. Kwa hakika kwenda tabligh ama haji pia imetiwa ndani. Kwenda tabligh ama haji ni kitu kizuri, kwa sababu ni kwenda kujenga imani na ni kwenda kujitakasa mbele za Mwenyezi Mungu na ni kwenda katika mambo ya ibada. Lakini mke hana haki ya kumzuilia mume katika hili, ila ikiwa kuna haki zake zitatelekezwa. Mume akienda kule basi itakuwa huku hamjali tena mke wake, akienda kule atamtupa na watoto, akienda kule itakuwa hana shughuli naye, hawajulii wamelala vipi, wameamka vipi. Basi tutamrekebisha ule mume, tumwambie bana, tengeneza kwanza huku nyumbani kisha uende. Lakini kumzuia haifai, hasa katika jambo la hija ndio hafai kabisa kumzuia. Na katika masala kama haya hayajafikia kwenye kuomba talaka, wala hakuna kitu ambacho humfanya mwanamke akafikia kuomba talaka na ikawa ataeleweka ikiwa ni masala kama haya yanayohusiana na dini. Kwamba talaka ni jambo zito sana ambalo leo pengine ni laonekana rahisi. Inshallah taala, kwa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukrani sana msikilizaji. Sasa ni saidia. Utaifunga nafikiri atakayekuja atasema.
Ya Allah, haijafinish.